Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Madaktari bingwa wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete wakishirikiana na daktari kutoka BLK Hospital ya nchini India tumeweza kuwafanyia matibabu wagonjwa ambao walikuwa na matatizo ya mishipa ya damu ya miguuni ambayo ilikuwa imeziba. Mpaka siku ya Jumapili tutafanyia wagonjwa 100 ambao walikuwa na matatizo ya mishipa ya miguu iliyoziba. Haya ni matatizo ambayo yapo kwa wingi sana na yanawapata wagonjwa wengi wenye kisukari, wagonjwa wanaovuta sigara sana, wanaokunywa pombe na wagonjwa wenye presha. Na wengi wamekuwa wanakatwa miguu kama mnavyojua, unapopata kisukari alafu mishipa ikiziba, ukichelewa kufika hospitali basi unaishia kukatwa miguu. Lakini Taasisi ya Moyo iliona hili tatizo linaongezeka kwa kasi sana, na ndio maana tumeamua sasa kufungua hii huduma mpya ambayo itakuwa huduma endelevu. Kuanzia wiki ijayo madaktari wetu wataendelea kutoa hii huduma baada ya kupata ujuzi kutoka kwa wenzetu wa BLK India. Lakini tutakwenda kuanzisha huduma nyingine mpya ambayo tutashirikiana na wenzetu kutoka India BLK. Kama mnavyofahamu, tatizo la nguvu za kiume limekuwa linaongezeka sana hapa nchini kwetu kwa mishipa kuziba, na inatokea hasa kwa watu wenye kisukari na presha kubwa. Kwa hiyo tutachunguza hilo kwa kuzibua hiyo mishipa, na itakuwa nalo ni matibabu endelevu yatakayofanyika hapa kwenye Taasisi ya Moyo. Kwa hiyo niombe tu wananchi wanapopata haya matatizo na madaktari waliopo hospitali zetu za wilaya na mikoa, kama wana wagonjwa kama hawa wawalete haraka na sisi tutaendelea kuwasaidia.
Tumekuwa na hii kambi maalum kwa wiki nzima ambayo itaenda mpaka Jumapili kwa ajili ya kufanya uchunguzi, lakini pia kufanya matibabu kwa wagonjwa ambao wamekuwa na shida za miguu. Tunasema sisi peripheral intervention, lakini sio tu miguu, hata sehemu zingine. Lakini wagonjwa wengi ambao tumewapata ni wagonjwa ambao wana shida kwenye miguu. Najua katika mazingira yetu ya mtaani tumekuwa tunaona wagonjwa wana kisukari, wana vidonda ambavyo haviponi, wanakuwa na miguu inavimba, miguu inauma, inakufa ganzi, lakini walivyochunguzwa wakaambiwa kwamba mishipa yao ya damu tunaita arteries ambayo inapeleka damu kwenye kusupply chini inakuwa imeziba kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndio aina ya wagonjwa ambao tumekuwa tunadili nao kwa hii wiki nzima. Tulipata mwamko mzuri sana baada ya kutoa matangazo yetu kwamba tutakuwa na hii kambi maalum. Tulipata wagonjwa zaidi ya 200 ambao tuliona ni wagonjwa wengi sana, kwa hiyo tulikuwa tumewagawanya. Kuna wengine ambao tumeanza nao toka Jumatatu mpaka leo tumeshafanya zaidi ya wagonjwa 40, lakini pia tuna siku 3 za ziada. Tunaamini mpaka tunamaliza tutafikisha wagonjwa 100, na wengine waliobaki tutaendelea nao taratibu na timu yetu itakayokuwa imebakia hapa nyumbani, kwa sababu kwa hii wiki moja iliyopita na namba ya wagonjwa tulioona, kuna uzoefu mwingi sana ambao tumeuchukua pia kwa wenzetu ambao tutaendelea kuutumia kuwasaidia Watanzania.
So we are doing a first time a camp on peripheral vascular disease, that is disease of arteries and vein, and where the people have difficulty in walking and have non-healing wound over the foot, or where the arteries are blocked. So we are doing ballooning and stenting here. This is the first time which is happening in Tanzania, and it was very nice that this institute and Dr. Peter has allowed us to do and perform couple of surgeries and procedures here, which we are going to perform right now. So it is a very wide spectrum of disease which we can do treat with the endovascular procedure, which is the latest thing in the world which we are doing there. And we do, instead of surgery, we do ballooning and stenting of blocked arteries so that blood flow establish To the foot. And there are many other advanced things which we can do. This is the basic thing what is there. We can do stem cell, we can treat other disease like erectile dysfunction and lot of tumor embolization, which will help our surgeon to reduce the tumor size.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.